إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. Tukiwa katika aya ya Mwenyezi Mungu tukufu iliyo ndani mwa Suratul Mumtahina, Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, Bwana wetu usitujalie sisi kuwa ni fitna kwa wale walokufuru. Jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuligusia fitna na mwanadamu, tukasema kuwa mwanadamu haepukani na fitna maadamu yuko ulimwenguni. Na leo katika maudhui hii ya fitna tunaangalia zaidi fitna kwa ummati Muhammad, fitna kwa ummati Muhammad ambazo ni nyingi, lakini tutagusia baadhi ambazo zimewahi kutajwa na zile ambazo hazijawahi kutajwa au hatutaweza kuzitaja leo, basi itakuwa ndicho kilichotosha kwa leo. Fitna kwa ummati Muhammad. Kwanza, katika tulipokomea jana, tulikomea katika kulieleza neno la fitna kwa asli yake, tukasema kuwa ni kuingiza dhahabu katika moto ili kudhihiri uzuri wake na ili kutoa kando ule uchafu wa madini ile ya dhahabu. Tukiendelea kuunganisha hayo, wanasema wanavyoni, wataratan yustamalu fi ikhtibarin, mara nyingine neno hili la fitna linatumiwa kwa maana ya mtihani na majaribio. Linatumiwa kwa maana ya mtihani na majaribio, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani takatifu, wafatannaka futuna, wafatannaka futuna, na tukakuonja maonjo, yani tukakupa mitihani. Vile vile likaja kuelezwa neno hili kwa maana ya balaa, wajuilat alfitnatu kalbalai fi annahuma yustamalani, yani limetumika ki wafatannaka kwa lugha wafutuna ikiwa ni nini? Minalfitan kama ism. Kwa hivyo ikatumika kwa njia zote mbili. Asema ya kuwa Yustamalani, zinatumiwa bima yudfa ilayhi al-insan, kwa lile ambalo mwanadamu hupelekewa, min shiddatin, kutokana na shida, waraha, na raha. Hapa tuweni makini, tujue ya kuwa moja kati ya fitna alizozitaja Mtume kwa ummatu Muhammad ni fitna ya maonjo ya mali. Hii ni fitna moja kubwa ambayo imeenea katika ulimwengu, na ummatu Muhammad ukiuangalia, pamoja na kuwa fitna ni mbili, wamelemewa zaidi na fitna ya mali. Tabu unayoiona katika ulimwengu, vita vinavyopiganwa vikubwa katika ulimwengu, ukichunguza asili yake utakuta ni kupigania mali. Wanaopigania mansab hawapiganii mansab kwamba hamu yao ni vyeo, la, hamu yao ni kupata uwezo wa kuyavuna yale mali na kupata uwezo wa kuwa na mali mengi na kumiliki kwa wingi. Angalieni vita vilivyomo katika ulimwengu, hata ikiwa wengine hutaja sijui kuna hivi, asili ni hivi, mpaka wengine hutaja kuwa ni jihadi, lakini unapochunguza ukienda katika mzizi zaidi utakuta mara nyingi msingi huwa ni mali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kutuonyesha kwamba fitna ni mali ni fitna, akataja ndani ya Qur'ani aliposema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tukawaonja kwa kheri na shari ikiwa ni mtihani. Unaweza ukapewa mali ikawa ni shari kwako wewe, unaweza ukanyimwa mali pia ikawa ni shari kwako wewe. Na yako kam minan nasi yantahilun, ni watu wangapi ambao hujitia kitanzi kisa na sababu maisha yamenishinda, najaribu, kila nikijaribu nimekuwa kama jahazi lililoko katika mawimbi ambayo yaingia huku na huku, kila nikifua maji, maji yaingia ndani. Mara mtu ajitia kitanzi kwa kuwa maisha yamemzonga. Na wengine kwa mali yale yale ameruzukiwa, lakini akawa atafuta kitu kwa yale mali na hakipati, mwisho wake anaamua kujitia kitanzi. Au pengine kijihasara kidogo tu kimetokea, akaona ikiwa hali ni hii na hasara yaja sasa, jambo kitu changu fulani kimeondoka, basi afadhali nijitie kitanzi. Na wengine wauana, tasikia mtu ameuawa kisa na sababu ni mali. Ndugu kamuua nduguye, kisa ni mali. Mtoto kamuua baba, kisa ni mali. Na haya yalitokea kuanzia zamani. Tuna kisa cha Suratul Baqara, ukikiangalia asili yake nini? Kisa cha ng'ombe kilichoko katika Suratul Baqara ni mali yalomfanya kijana kuwa na hamu ya kurithi mali ya ammi yake. Angojea kufa hafi, angojea kufa hafi, angojea kufa hafi, mara kaona afadhali ni muondoe, akamua. Ndipo pale sasa unakiangalia kisa cha ng'ombe, ambiwa tubainishie sisi nani huyo. Ambiwa watu wa Musa, Mungu awaamrisha mchinje ng'ombe. Sisi twakuuliza tunataka aliyeua nani, watu ambao tuchinje ng'ombe? Mbona tuletea mzaha, tatakhidhuna huzwa? Musa akasema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa katika wajinga kama nyinyi.
Yakaja maelezo, yakaja maelezo, mpaka ikafikia wakati hamuna budi mufanye jambo fulani, mutafute ng'ombe wa aina fulani, ng'ombe yule achinjwe, kisha mtukue sehemu katika yule ng'ombe mumpige aliyeuawa aamke aseme alioniua ni fulani. Na ikawa hivi, kisa na sababu ni mali, ni fitna. Tusende sana huko, hata tuangalie haya ambayo yametajwa hapa. Mwenyezi Mungu akazungumza pia kuhusu fitna, shida. Shida pia ni nini? Fitna, kama ilivyotaja, na uchawi vile vile kuwa ni nini? Fitna, na mengine kama ilivyosema Qur'ani ndani ya Suratul Baqara, innama nahnu fitna, ni taabu hii inawajia nyinyi. Waqal, na akasema tena, wal fitnatu ashaddu minal qatl, wal fitnatu ashaddu minal qatl. Na fitna hapa kinakuja kitu kibaya ambao ni ushirikina, ambao ni muovu zaidi, pamoja na kuwa fitna zenyewe za uchochezi, kwa sababu washirikina ni mafatani, washirikina ni mafatani. Wapeleleze wale ambao wamekwenda kwa washirikina, wamekwenda kwa wachawi, waangalie maneno wanaoambiwa na wachawi, ikiwa si fitna ni nini. Bwana mmoja, mama fulani alipoteza cheni yake nyumbani, hana alilofanya isipokuwa alikwenda kwa mpiga ramli kutaka kujua cheni hii impotelea wapi au imechukuliwa na nani. Hana kengine alichoambiwa na mpiga ramli isipokuwa ni kwamba hapo kwako kuna mtu fulani hungia, na mara nyingine wamtuma wewe, huyo huenda huyo ndiye aliyekuchukua. Yule mama akawa tayari ana wasiwasi na yule anayeingia nyumbani kwake, na mara nyingine humtuma, na huyo anayeingia nyumbani kwake ni mtu mzima na heshima zake, na wameishi miaka, halijatokea hilo jambo. Lakini maadamu ashaambiwa, ikawa ameshikanga ni huyu, amuuliza na tangu lini mimi japokuwa maskini maisha yangu hohe hahe, lakini tangu lini mimi tabia ya kuiba? Mpaka mmefikia utu uzimani ndiye nije niibe? Niko miaka mingapi? Lakini akawa ameshikilia, hawezi kumtoa, lakini roho yake yasema ni huyu huyu. Yatafuta haionekani, na yule akakata kata kwamba mimi sikutukua, na mpiga ramli ashamwambia ametukua. Kukakaliwa kukakaliwa mpaka kumepita zaidi ya mwezi. Siku hiyo ya kukuta kukuta mama mwenyewe mwenye nyumba hiyo kukuta kukuta, mara isikia cheni hiyo yaanguka tu, ilikuwa imetatilana na nguo. Sasa kuna mzee mmoja hivi sasa amekufa, mashallah, alikuwa ni mtu ameshikana na dini, na hizi habari akawa azijua, ni jirani wa huyu mama. Alipopata habari kuwa cheni yake ameipata, alikwenda kumwambia, haya, huyo aliyekwambia fulani ameiba, ukweli wake uko wapi? Ukweli wake uko wapi? Sasa hizi ikiwa si fitna ni nini? Ndipo pale mara nyingine wewe unapofanya wasiwasi ya mambo, roho yako ikababaika, ukakimbilia kwa mchawi, aweza kukwambia tu wewe umekuja mapema, ilikuwa bado kidogo tu, ilikuwa bado kidogo tu. Na pale pale Kuna mtu mwangalia na mlango, nyinyi milango yenu imelengana, amekuwekea vitu vya kisawasawa, ungechelewa kidogo tu kwisha wewe. Mara jirani yako aona husemi naye, atafuta sababu haijui maskini, kumbe kashajazwa fitna na nani? Mchawi. Mchawi haujawahi kwenda kwake akakwambia wewe huna neno, hukupatikana na chochote. Afadhali daktari aweza kukupima akakwambia huna neno, umejitia wasiwasi. Lakini mchawi ukwenda, lazima atakwambia umefanyiziwa kitu, msalama umekuja mapema. Sasa ukishakwambiwa hivyo, haya kuna vitu fulani, basi itahitajika kuleta vitu fulani na fulani, huyo ndiye mbaya wako, wewe wafunga mdomo naye au wapeleka maneno kwa wengine, kumbe fulani zile tabu zilizonishukia mimi. Fitna kwa kutoka kwa hawa watu. Watu wachunge sana na kuwaamini wachawi. Tukisonga mbele, fi qissati, vile vile fitna za utesi, tukikusudia sasa fitna za uchochezi. Baada ya kuwa wachawi wachochezi, tuangalie na fitna za uchochezi zina athari gani kwetu sisi kama ummatul Islam. Tunazo fitna kubwa ambazo zimebaki mpaka leo, ziliwagusa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndizo hizi, walfitnatu ashaddu min alqatl. Pamoja na kuwa zinaanza pia katika uchawi na fitna zao, na hizi fitna tunazoleta za uchochezi, kutenganisha, kutetanisha mpaka kufikia watu kuuana. Tuna maktalu Uthman radhiyallahu anhu, mauaji ya Uthman, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asli yake ni fitna, kuanza kuchochea, japokuwa yaonekana ni masala ya uongozi, lakini pia ni fitna zilizokuwa zinasambazwa kuwa hawa wamekuwa majeuri katika utawala, kwa hivyo Uthman wauzulu hawa. Na Uthman alikuwa ni mja mpole. Kukaanza kusambaa fitna za kina As-Sabai, kuleta fitna kutokea Misri na upande mwingine, mpaka ikafikia wakati kuwa Uthmani hafai, ikaandikwa barua kupelekwa kwa gavana wa upande fulani katika ofisi fulani, barua ikiwa inasema kuwa inatoka katika ofisi ya Uthman bin Affan, inatoka kwa khalifa. Barua ile aliyepewa ameandikiwa kuambiwa yule atakayepokea kule, ukiipokea barua huyo atakayekupa barua muue kabisa. Angalia fitina zilivyokuwa mbaya. Mimi nakuletea barua, nampa tarishi wangu kukuletea barua, lakini ndani imeandikwa huyo atakayekuletea barua muue. Aliyebeba barua alipokuwa anatembea, na kwa kutambua kuwa ni hali kuna fitna, akili ikamwambia, vipi nibebe barua sijui kilichoko ndani yake? Roho ikamshawishi afungue ajue kilichoko ndani. Alipofungua akisoma ni kwamba huyo atakayekuletea barua muue. Naye akijua kwa hii barua itoka kwa nani? Uthman bin Affan. Kumbe ni njama imetumika. Uthman hakuandika barua, lakini imetumiwa ofisi yake.
Bwana alipoiona barua, roho ikambadilika, akamwona kuwa Uthmani ni kiumbe mbaya sana. Hakurudi nyuma, alisonga mbele kule kule alipokuwa yuaenda, na akijua tayari kule kumechafuka, akenda na yeye akashika moto na kuchochea, kukaundwa kundi likawa ni lenye kutoka Misri mpaka kuja Madina. Na hii ni bishara aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha fitna ni mbovu kuliko mauaji, na fitna ni mauaji pia. Akamtajia bishara Uthmani ya matokeo haya. Mara ya kwanza ni wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya Jabal Uhud, yeye na Abu Bakr na Umar na Uthman. Fataharaka Jabal Uhud, likatetemeka Jabal Uhud. Lilipotetemeka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaliambia Jabal Uhud, uthbut ya Uhud, thubutu, kuwa wima ewe Jabal Uhud, fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani, hakika juu yako yuko mtume na Siddiq na mashahidi wawili. Tayari hii ni bishara ya kuwa Uthmani atauawa. Wa maratan ukhra, na mara nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa juu ya pango ya Hira, huwa wa Abu Bakr wa Umar wa Uthmana wa Ali wa Talha wa Zubair, wote wakiwa hapo Hira. Vile vile fataharaka alghar, wakiwa pale juu ya lile jabali lenye pango ya Hira, likataharak. Ilipotaharak akasema maneno haya haya, uthbut, thubutu, fa inna alayka nabiyyun, hakika juu yako hakuna mwingine illa nabiyun, isipokuwa ni mtume, au siddiqun, au Abu Bakr Siddiq, au shahidun, au shahidi. Angalia hili neno la tatu, au shahidun au shahidi, ni kwamba hawa wote wanne waliobakia walikufa mashahidi. Umar alikufa shahidi, Uthman akafa shahidi, Talha na Zubair, wote hawa walikufa mashahidi. Kwa maana ya kuwa fitna ni nini? Mauaji. Na mahala pengine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kuwa Mtume aliingia katika hait, wa hait yuqsadu bidhalika albustan, aliingia katika shamba. Shamba lenyewe lilikuwa na boma likiwa na mlango wake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, kumwambia Abu Musa al-Ash'ari, ihfadh anni al-hait, hifadhi, yani zuia asipite mtu hapa katika mlango wa hili boma au hili shamba. Qala Abu Musa al-Ash'ari, ya kuwa nikakaa mara fajaa Abu Bakri, akaja Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, akaomba ruhusa ya kuingia. Akamwambia Mtume, amekuja mtu yuabisha. Akauliza ni nani? Akaambiwa na Abu Bakri. Faqala idhan lahu, mruhusu. Faadhina lahu, akaruhusiwa Abu Bakri kuingia katika hili shamba. Thumma jaa Umar, kisha akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akaomba ruhusa na Abu Musa al-Ash'ari akaenda kumwombea ruhusa.
Mtume akamuuliza ni nani? Akamwambia ni Umar. Akamwambia idhan lahu, mruhusu. Faadhina lahu, akamruhusu. Kisha akaja Uthman radhiyallahu anhu. Alipokuja Uthman, alipoomba ruhusa, kwanza alisita Abu Musa al-Ash'ari akawa hakumjibu. Kisha ndiyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja mwenye kuomba ruhusa kuingia. Akamuuliza ni nani? Akamwambia na Uthman. Mtume vile vile akatulia kwanza, thumma qala idhan lahu, kisha akamwambia mruhusu. Faadhina lahu, akamruhusu. Kisha alipoingia akamwambia ingia na ujue juu yako ni balaa, bimaana alfitna, utasibiwa na balaa, yani tusibuka albalwa, zitakufikia wewe balaa, akikusudia kuwa atauawa. Waqal, na akasema waqala, na akasema tusibuka albalwa, zitakufikia balaa za kuuawa na watu ambao utakuwa umetawala. Kwa hivyo hapa bishara imekuja kwa Uthman bin Affan ya kuwa fitna itamfikia kutoka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikamfikia. Ndipo pale fitna ya kuuawa Uthman ikawa ni fitna ya maktal wa fitnatul juu, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ya kuwa Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa qarya kanat amina mutmainna, mfano wa kijiji ambacho kilikuwa kimetulia, yatiha rizquha raghda, ikija riziki yake kwa wingi, min kulli makanin, kwa kila upande. Fakafarat bi an'amillah, kijiji hiko kikakanusha neema ya Mwenyezi Mungu. Hapa wanavyoni wengine wametafsiri kuwa mji huu ulikuwa ni mji wa Madina uliojawa na neema. Fakafarat bi an'amillah, wakakanusha na kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu, bimaana bimaktali Uthman, kwa kuuawa Uthman ikawa ni sababu. Faadhakaha Allah, Mwenyezi Mungu akakionja kijiji hiki au mji huu. Kwa nini? Libasa aljui wal khawfi, ikawa kuna vazi la njaa, na Madina ilikuwa si mji wa njaa, lakini kwa maktal Uthmani kulitokea njaa. Wal khawf, na khawf, wakati walipokuja watu ili kumuua Uthman ilikuwa ni hofu, mpaka ikafika wakati Uthman yuko ndani ya nyumba yake hawezi kutoka. Abu Huraira amuomba ruhusa ikiwa itawezekana kuja kumtetea. Ikawa maneno yalotoka ni kuwa mimi nitasema kama alivyosema mtoto wa nani? Adam. Kwa hivyo sina haja ya msaada. Ni kule la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, yani ni kwamba ikiwa yeye mwenyewe hataki kupigana, sina haja ya mwingine yoyote kuja kunitetea. Fitna zilizopelekea mpaka mmoja katika watoto wa Abu Bakr aliwahi kuingia katika nyumba ya Uthmani wakati ataka fitna zimemkabili Uthman, akamshika Uthmani ndevu zake. Ikawa Uthmani maneno alomwambia huyu bwana, lau kana abuka hayyan, lau babako angelikuwa hai hangelikubali kuliona hili ulilolifanya la kunishika ndevu zangu. Fastahya, akaona haya huyo kijana. Fakharaja min baiti Uthman, akatoka akaenda kando katika nyumba ya Uthman, hakushirikiana tena na wale waliofanya kisa kama kile cha kumuua Uthman bin Affan. Fitna ambazo ni mbovu sana, zinaweza kumaliza umma kabisa.
Mwenyezi Mungu kusema Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, usitujalie kuwa sisi ni fitna kwa wale ambao walikufuru. Wamesema kuwa ni dua ya Ibrahim alayhi salam. Sasa ikiwa la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, usitujalie sisi kuwa ni fitna kwa wale waliokufuru, picha iko wapi kuwa sisi ni fitna kwa waliokufuru? Picha ya kwanza, ili sisi tuonekane ni fitna kwa waliokufuru, ni kuwa sisi misimamo yetu ya dini na imani yetu iwe iko kombo. Wasokuwa Waislamu wanapotuona sisi twakata kizazi, fanahnu nakunu fitnatan lilladhina kafaru, sisi tutakuwa ni nini? Fitna kwa waliokufuru, kwa sababu wao wafaa waone kwetu sisi tabia njema, wafaa waone kwetu sisi amri za Mungu ni zenye kutekelezwa. Kwa hivyo ikiwa sisi twakata vizazi, tushakuwa fitnatan lilladhina kafaru. Vile vile Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, Bwana Mungu usitujalie sisi kuwa ni fitna kwa wale walokufuru. Ikiwa Muislamu atakuwa ndiye mshirikina mkubwa, hiyo ni fitna lilladhina kafaru, ni fitna kwa waliokufuru, kwa sababu waliokufuru wao wenyewe wako katika ushirikina. Sisi ndiyo ambao tunatakikana kubakia fi tauhid, katika tauhid. Tusiwe wenye kuabudu majini, tusiwe wenye kuabudu makaburi, tusiwe ni wenye kuabudu miti, tusiwe ni wenye kuabudu mitume, tusiwe ni wenye kuabudu malaika, tusiwe ni wenye kuabudu watu. Tuwe mukhlisina lahu din, kwa sababu hawa wengine japokuwa utawaona wataja ibada ibada, bado wako katika ushirikina, kwa sababu unaposema kuwa Mungu ana mwana na mwana wa Mungu ni Mungu, tayari huyo ni mushrik. Wewe unasema Allahu wahid, faqila laka kul huwa Allahu wahid, kul huwa Allahu ahad, ukasema ukaambiwa useme kul huwa Allahu ahad, sema kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Inabakia usionekane katika shirki. Inatakikana uonekane katika misimamo ya kisawasawa, sio ati wewe ni Muislamu tena mwalimu wa Kiislamu kisha ufanye mambo ya kishirikina. Bwana mmoja akaibiwa, hakuwa Muislamu, akawa sasa hana budi atafute maombi, akaletwa kwa Muislamu ili amuombe. Muislamu huyo akamsomea Albadiri, alipomaliza akampa na vitu ende akaviweke pale nyumbani, kisha akamwambia sijui ulete na kuku na nini na nini. Mwisho bwana huyu Mkristo anaambia mwenyewe, nikaona haya ni mambo yasiokuwa na maana. Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, E Bwana Mungu usitujalie kuwa ni fitna. Hizi ni fitna ikiwa Mkristo umemuonyesha ushirikina, umemuonyesha ushirikina Mkristo kwamba tiba yako ni kupitia ushirikina wa sampuli fulani na wewe ndiye unayefanya. Je, utamtoa wakati gani mushriki katika shirki? Utamtoa wakati gani kafir katika ushirikina? Tuyaache ili tusiwe ni fitna kwa wengine. Vile vile Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, Bwana wetu usitujalie kuwa sisi ni fitna kwa wale walokufuru. Tafsiri nyingine walotafsiri wanavyoni ni kuwa ewe Mungu, la tabsut, Mwenyezi Mungu usiwakundulie Usiwakundulie au usitukundulie sisi. Fayanzuru au fayadhunnu annahu, usiwakundulie wao. La tabsut alaihim, usiwakundulie wao dunia. Fayadhunnu annahum ala alhaq, wakadhania kuwa wao wako katika haki. Yani wamuomba Mungu asiyabane maisha ya waumini wawe katika kabusul faqri. Muombe Mwenyezi Mungu ayafanye angalau maisha ya Waislamu yawe ni maisha ya nafasi, wasije wakababaishwa na ufukara, na Mungu asije akawatajirisha makafiri mpaka wakaona kwamba sisi tumeneemeshwa kwa kuwa sisi ndiyo tulio katika haki na hawa wamebakishwa katika ufukara, hawa hawana haki, ndiyo Mungu akawafinya sampuli hii. Hii ni tafsiri pia wanavyoni wameitafsiri rabbana la taj'alna fitnata lilladhina kafaru. Qala Mujahid, Mujahid amesema la tu'adhibna biaidihim. Vile vile la tajalna fitnatan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu usituadhibu kwa mikono yao. Bimaana Mungu usiwape ushindi juu yetu hawa, tupe sisi ushindi juu yao, kwa sababu watakapokuona kuwa wao wanatushinda kila wakati, watahisi kuwa wamepewa nguvu na Mwenyezi Mungu, ndiyo wao wako katika haki na sisi tuko katika batili. Wala biadhabin min indik, wala kwa adhabu itokayo kwako wewe. Fayaqul law kana haula, mja aje kusema pengine lau angelikuwa hawa ala alhaqi lama asabahum, lau angekuwa hawa matajiri walio makafiri, lau angekuwa hawa Waislamu walio mafukara wako katika haki, hawangepikiwa na ufukara. Kwa hivyo Ibrahim na wengineo na sisi pia twaisema aya hii ili Mungu naye atupe nafasi sisi, wasije wakaona wasokuwa sisi kuwa sisi tumefukarishwa kwa sababu hatuko katika haki. La tajalna fitnatan lilladhina kafaru, usitujalie sisi kuwa ni fitna kwa wale ambao wamekufuru. Akasema tena waqila, na kumesema la tabsut alaihim rizqa dunana, usiwakundulie wao riziki ukatuacha sisi. Fa inna dhalika fitnatan lahum, hakika hilo ni fitna kwa wao, kwa sababu wao wakiwa ndio watakaoruzukiwa zaidi siku zote, wawe wao ndio wenye mali, sisi hatuna mali, wao ndio wenye vitu, sisi hatuna vitu. Watatumia mali yao liyasudduna an dinina, ili watupinge katika dini yetu. Kwa hivyo itakuwa ni fitna. Mwenyezi Mungu twakuomba usiwakundulie wao zaidi yetu. Katika Tanwir al-Adhan juzuu ya 4 ukurasa wa 291 asema fataftaqira fataktura alaina, usitujalie kuwa sisi ni fitna. Fataktura alaina arrizq, ikaja ikawa chache kwetu sisi riziki. Watabsutahu alaihim, na ukawakundulia wao. Fayadhunnu, wajidhania wao, na hii ni tafsiri ya Ibn Abbas ndiye aliyesema maneno haya. Fayadhunnu, waje wadhanie wao, ala alhaqi, kuwa wao wako katika haki, wa nahnu ala albatil, na sisi tuko katika batil. Tuligusa kuwa fitna ya ummatu Muhammad, fitna ya ummatu Muhammad ni fitna ya mali. Fitna ya ummatu Muhammad imetajwa kubwa ni fitna ya mali. Mwenyezi Mungu kasema ndani ya Qur'an, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, ama mwanadamu Mungu akimuonja akamkirimu kwa mali. Kwa hivyo kupewa mali ni kuonjwa.
Japokuwa wewe wadunda, kumbe waonjwa, wajipanua waonjwa, wajionyesha waonjwa, wajidai hakuna kama wewe, kumbe ni maonjo. Fa akramahu wa na'ama, Mwenyezi Mungu akamkirimu na akamneemesha. Wanavyoni wanasema fa innal ikrama wat-tan'ima ainu ibtilai, hakika kukirimiwa na kuneemeshwa ni chemchemi na jicho la maonjo. Unapokirimiwa, unapopewa, tayari pale kumekuwa na chimbuko la maonjo kwako wewe. Asema fayaqulu rabbi akraman, asema atasema huyu mwanadamu, ewe Bwana wangu amenikirimu, bima atani, kwa kile alichonipa, minaljahi, kutokana na jahi, pengine umepata cheo, walmali, na kutokana na mali, hasba ma kuntu astahiquhu. Moja, hili ni jambo ambalo lilimchanganya na kumuhadaa Qarun. Pale mwanadamu anaposema akrama, fayaqulu rabbi akraman, awe na tahadhari katika hili. Mfano wa hili alilisema Qarun pindi aliposema hakika nimepewa haya mali ala ilmi indi, nimepewa kwa ujuzi wangu. Na hapa wanaviona wametafsiri kuwa akrama, kumkirimu yeye Mwenyezi Mungu, ni kuwa yeye mwanadamu huja akaona na kusema kuwa utitu hadha aljah walmal hasba ma kuntu astahiqu, nimepewa kwa kulingana na vile ambavyo nastahiki. Na mara nyingine pia hutokea maneno ya kutupatupa watu, waje akamwambia kuna mali ya kupata wewe, umwambie mwanadamu mwenzako, hebu jiangalie wewe una sura za kupata mali wewe. Sura za kupata mali zikoje na za kukosa mali zikoje? Lakini mwanadamu alitoa hili neno amwambie mwanadamu mwenzake, una sura za kupata mali. Hata kimzaa mambo mengine hayafai. Safari moja nishawahi kumsikia mtu katika jahazi, wamekuja kutoka baharini, jahazi la mtu fulani limekuja, alikupata samaki. Akaja akamwambia, jahazi yako na samaki ni kama mtume na moto. Yaani hupasi kupata samaki, utakwenda ukijiponda na maji hupati chochote. Masala mengine si masala ya kuzungumza, japokuwa huwamfanyia mwenzako mzaa. Utamwambiaje mwenzako kwa jahazi yako na samaki ni kama mtume na moto? Yaani kwamba vitu viwili havipambani. Hakuna sura za kuwa huyu ndiye wa mali na kuwa huyu ndiye wa ufukara. Yule ambaye Mwenyezi Mungu ameona amkirimu kwa mali atampa mali, na yule ambaye Mwenyezi Mungu kwa hikma zake ameona huyu si wa kupewa mali, mali yake ya kupewa machache sana, basi Mwenyezi Mungu ameyazuia kwa hikma zake, asije akasema nimepewa kwa kuwa mimi ni mstahiki zaidi, au kama alivyosema Qarun, nimepata kwa ilmu yangu. Basi ajue ya kuwa kile alichopewa Mwenyezi Mungu amempa yeye. Chochote alichopewa, amepewa tajiri ama fukara, liyabluwahu, amempa kumuonja, ayasbir am yashkur, amuonje kuwa atasubiri ama atashukuru. Kila mmoja ana daraja yake. Kwa aliyenyimwa daraja yake ni subra, na kwa aliyepewa daraja yake ni shukrani. Je, twaitoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu tukipewa? Je, tunasubiri tunaponyimwa? Hizi ndizo hali mbili ambazo mtu anatakikana aishi katika fitna za mali. Imma ashukuru aongezewe, au asubiri azidishiwe thawabu.
Fayaqulu rabbi ahanan. Na huku sasa yule ambaye wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, yule ambaye ataonjwa sasa. Tumesema aliyepewa ameonjwa, sasa aliyenyimwa pia ameonjwa. Huja akasema kuwa rabbi ahanan, Mola wangu amenitweza, Mola wangu ameniacha, bimaana adhallani bilfaqri, amenidhalilisha na kunifanya mnyonge kwa ufukara. Wala yakhturu bibali, lakini mwanadamu huyo aliyepewa fitna hii ya kukosa mali haipiti katika akili yake anna dhalika mtihan, kuwa hilo ni mtihani la kunyimwa mali. Liyabluwahu, ili Mungu kumuonja yeye vile vile, ayasbir am yajza, atasubiri ama atababaika, atasubiri ama atababaika kwa alichopewa. Na bila shaka inatakikana mtu awe mvumilivu, asije akababaika akenda njia kombo. Ma annahu laysa min al-ihana, pamoja na kuwa kule kunyimwa si katika kudharauliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema katika hiyo aya mbele, kalla, si hivyo, komekeni. Haimaanishi mliyempa mali kuwa ndiye aliye bora kwangu mimi zaidi, wala mliyemnyima kuwa yeye ndiye mliyemtukia zaidi. Kalla, lau ingelikuwa hali ni hiyo, hangeliunganisha hapo akasema bal la tukrimuna alyatim, kwa sababu wanaopaswa kuwakirimu ni wale wenye navyo zaidi. Mbona wameangushiwa wao neno hili? Kwa hivyo kalla, isije wewe ukafikiria vingine, namkosea nini Mungu? Ama sura zangu hazikuelekea kuwa mwenye kupewa mali mimi? Ama mimi hapa nilipozaliwa sipakupewa mali, na hii ni taabu nyingine iliyoko, mpaka watu huja wakaitukana Afrika kwa nini nimezaliwa Afrika mimi, umaskini tu. Si hivyo. Neema kubwa ziko zimejaa Afrika na zimejaa katika nchi nyingine. Usije ukafikiria masala kama hayo. Twende mbele, asema kuwa huo ni mtihani, wala si dharau kuwa Mwenyezi Mungu amemdharau, wala hakupatikani dharau yoyote mtu anapokuwa maskini mbele ya Mwenyezi Mungu. Walidha, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yaqul fa ahanahu faqadara alayhi rizqa. Iangalie aya ilivyosema, imesema wa amma idha mabtalahu, kisha faqadara alayhi rizqa. Hakusema wa amma idha mabtalahu faahanahu faqadara alayhi rizqa. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu. Ama akimuonja akamshusha hadhi, akamdharau, kisha akampunguzia riziki yake. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu. Amesema akimuonja akampunguzia riziki yake na akamkadiria kuwa ndogo riziki yake, na wala hakukupunguzia, ni kiasi yako. Ile ndogo amekupa kiasi yako, sababu amesema faqadara. Qadri ni kiwango unachostahili. Faqadara alayhi rizqa. Katika hadithi ya Abi Huraira qal, ili uone kuwa fukara si dharau wala kuwa umekusudiwa kuwa wewe mtu wa chini. Leo ingelikuwa hili ndilo lilokusudiwa, basi hangelichaguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa baadhi ya wafuasi wake ni mafukara. Ndio hapa nakusudia kuitaja hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema kuwa qala laqad raaitu 70 min ashabi suffa, hakika niliwaona watu 70 katika ashabu suffa, katika wale masahaba wa Mtume ambao walikuwa hawana makaazi. Waishi wapi?
katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema niliwaona hawa 70, ma minhum, hakuna miongoni mwao rajul, mtu, illa alayhi rida, hana nguo nyingine isipokuwa ni rida, ndiyo nguo yake. Imma izar, imma utamkuta amejifunga kikoi, wa imma kisa, ama ana kipande cha kitambara vile anajifunga. Asema qad rabatu, wamejifunga kwa hizo rida au izar au kisa. Qad rabatu, wamejifunga fi a'naqihim, katika shingo zao. Hii ni kuonyesha kwamba hali zilikuwa nzito, mpaka mwingine katika mavazi yake amevaa nguo kamili, watoka nje amefunga mangea, kwa lugha za visiwani amefunga kiokacha. Watoka nyumbani waja mpaka msikitini umevaa hivyo waja kusali. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukue nguo pengine shuka ujifunge hivi. Hawa ni masahaba, viumbe ambao Mtume Mwenyezi Mungu aliwachagua kusuhubiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira asema kuwa niliwaona hawa, ikiwa yeye ni mmoja wao. Yeye alikuwa ni mmoja wao, kwa sababu katika wale watu waliokuwa wanaishi msikitini Abu Huraira alikuwemo. Wamefunga katika shingo zao. Faminha ma yablughu nisfu saqain, wengine wamefunga ule urefu wa nguo wafika nusu ya miundi, wengine zao zilikuwa zafika katika kaabain, na wengine ilikuwa ziko juu kabisa, mpaka Abu Huraira asema wengine ilikuwa ukitokea basi huweka mikono usije ukawaona aura, vile walivyokosa nguo. Sasa iangalie hadithi hii anayoizungumza Abu Huraira, masahaba walopendwa na Mungu mpaka Mungu katoa hakikisho akasema radhiyallahu anhum waradhu anhu, Mungu kawaradhi nao, lakini waangalie ahwali walizokuwa nazo. Je, hii ilikuwa ni ihana? Ilikuwa kudharaulika kwa masahaba? Ilikuwa si kudharaulika, ni hali ambayo Mwenyezi Mungu aonyesha fitna. Fasabaru ala hadhihi alhala, wakasubiri kwa hali hii, hawakukata tamaa, wala hatusikii kuwa sahaba alijitia kitanzi kwa ufukara uliokuwa umemkabili. Hakuna sahaba aliyejitia kitanzi kwa ufukara. Leo imekuwa mazoea, watasikia fulani jitia kitanzi, fulani jitia kitanzi, kisa na sababu ni maisha. Mwingine anatoka kwenda paka briji pale, mara anjitupa. Sasa wewe ukijitupa ndio umeyapata hayo maisha. Khasira dunia wal akhirah, umehasirika duniani na akhira. Basi iangalie hii hali ya masahaba, kinachotakikana ni subira ya hali ya juu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fitna ya mali humwadhibu mtu. Iangalie hii aya tuiunganishe na ile la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, usitujalie sisi kuwa ni fitna na wale walokufuru, ukawaneemesha wakaja wakasimama kutupinga katika dini. Iangalie aya Mwenyezi Mungu inasema nini? Innal ladhina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale walokufuru wapatapo hizo neema na mali, huja wakatoa mali yao liyasuddu an sabilillah, ili kupinga watu wasende sawa katika njia za Mwenyezi Mungu, kuwazuia watu kufanya kheri, kuwazuia watu kuinua kalimatu la ilaha illa Allah ili kisiinuke. Basi Mwenyezi Mungu asema kwa mali hayo yao fasayunfiqunaha, watayatoa hayo mali kuipinga dini ya Mwenyezi Mungu, kuzuia la ilaha illa Allah kupanda. Lakini kutakuwaje kisha?
Mwenyezi Mungu asema thumma takunu alaihim hasara, kisha itakuwa ni hasara kwa wao, kisha vile vile yughlabuna, watakuja shindwa pia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu kwa mali yao wapate hasara, kisha na wapate kushindwa wao. Kwa hivyo mali ni fitna kwa Muislamu ikiwa hatakuwa na shukurani, na kukosa mali kwa Muislamu ni fitna ikiwa hatosubiri, na kwa kafiri ni fitna ikiwa atayatumia hayo mali liyasudda an sabilillah, ili kupinga njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwa chonjo na fitna hizi ambazo ni mbovu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshikie, inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma una fitna, wa fitnatu ummati almal, na fitna ya ummati wangu ni mali. Angalia balaa za familia, ikiwa mzee ameondoka na hakuandikisha kila mtu chake ni hiki, amewaachia warithi wenyewe. Ni mara ngapi kesi mbovu mbovu zinatokea, kesi za kurushana mali. Ndugu yako mama na baba kamrusha, kwa kuwa wewe pengine ulikuwa karibu na baba au karibu na mama, mambo umekabilishwa wewe au wewe ndiye mkubwa, ukabadilisha yote ukajiandikia wewe kuwa ndiye mwenyewe. Nimepata kuambiwa safari nyingine, baba ni mgonjwa mahututi na ana mali. Katika mali hayo ilikuwa ni nyumba. Mtoto akamshika baba mkono na kalamu kumtilisha saini kuwa amemuuzia, ili wale wenzake wasipate. Fitna tu ya mali ndani ya familia. Kingine ni kisa alichokizungumza mmoja kati ya makadhi kwa kesi walizoletewa za wirathi. Mmoja katika makadhi aliwahi kuyazungumza haya. Kesi alizoletewa kwa wirathi, baba amekufa, ameacha mtoto wa kiume na msichana. Huyu mtoto wa kiume yeye ni wa kwanza. Baba alimuacha huyu mama akiwa na mtoto huyu wa kiume, kisha baada ya muda akamregelea, lakini aliporegelea hakuandika cheti. Kukaishiwa kukaishiwa mpaka baadaye baba akafariki. Alipofariki tayari kwa kuregelewa yule mama, kukazaliwa mtoto. Baba amekufa na mtoto amezaliwa. Ilipokuwa ile hali inaendelea na ule mtoto anaendesha ile mali, mama siku moja akamwambia, hivi vitu fanya utoe mgao, manake waendesha wewe kila kitu, kuna na huyu dadako. Alipoambiwa maneno haya, ikambadilika roho, akaanza hasira na akapeleka kesi kotini ya kuwa mali yote yangu, mamangu atakakulazimisha nimpatie na huyu mtoto wa kike. Ikiwa mfungu mfungu lake tu mama. Mama akasema, anazungumza ni kadhi aliletewa kesi. Mama akasema kuwa tuliregeana na huyu baba kwa huyu mtoto pia ni wake. Mtoto wa kiume yule mkubwa akawa anakanusha, hapana. Huko na huko mama akasema, mimi niko tayari kuapa kuwa huyu mtoto wa huyu mzee. Akasimama mtoto akasema mbele ya mahakama ya kuwa hapana, ulizini na baba wewe.
Ulizini na baba, kwa hivyo huyu mtoto si wa halali. Mama akasema naye mbele ya koti, ikiwa pamefikia hapo kwa sababu ya mali mwanangu, na hata hiyo haki yangu sina haja nayo, tukua wewe zote. Jamaa wakamsubirisha, akasema hapana, sina haja nazo. Wako pale pale katika kirimba, mara aonekana huyu kijana aliyesema maneno hayo, anayezungumzia ni kadhi, huyu kijana aliyezungumza maneno hayo pale pale yuanza kutoa nguo. Yani Mwenyezi Mungu kaleta kichapo pale pale, akili ikambadilika, wazimu umekuja na bado hajashuka katika kirimba. Sasa ndio tujue na tuwe na hadhari na mali, fitna zake ni mbovu. Mtu awemkatae dada yake mpaka amwambie mzazi wake kuwa wewe ni mzinifu kwa sababu ya mali. Fitna. Pale pale akashikwa na wazimu katika kirimba, akashushwa, akaletwa nyumbani. Mke wake huyu kijana akamkimbia, akaondoka, kaachana naye, kajiepusha. Mpaka leo mama aliyeambiwa kuwa wewe ndiye uliyezini na baba, mpaka leo yuansimamia huyu kijana, ni mgonjwa, alifituka moja kwa moja. Kwa hivyo tusibabaishe na mali, ni hatari kubwa kufikia mpaka wakati mtu kumkabili mzazi wake kwa kumbandika kosa la zinaa. Ni fitna mbovu sana. Sasa Mwenyezi Mungu ayasema haya, na ndipo naye akasema tena Mwenyezi Mungu mahali pengine, ayahsabuna annama namuddu bihi min mal, wao wanadhania kuwa sisi tunawakundulia wao mali, wa bani, na kuwapa watoto wengi. Wakaona kwamba ati twawapenda sana, au ndio tumewafanya wao kuwa ni bora sana. Ni kwamba nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun, tunawafanyia haraka kuwapeleka katika hali ya yale kuyapata yale mali na zile kheri ambazo mara nyingine wanakuja kuwa kuzikosa wasipoyafahamu mali. Wahum la yash'urun, na wao hawatambui. Mara nyingine waona wewe wapata zaongezeka zaongezeka, ukamsahau Mola. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumli lak, kwa hali hiyo hukuachilia na akakupa muhula, mara unajipata ulipo sipo. Kwa hivyo tuogopeni fitna za kila aina, na zaidi fitna za mali ambazo zimewafikisha watu mahali pabaya sana. Ndio kaona kila mmoja atakakuwa yeye ni mbora katika mali. Wanasiasa, wana biashara, huyu na yule, ndiyo tafuta mali, lakini isiwe kuwa mali ndilo lengo la moja kwa moja. Mali iwe ni lengo la kuitafutia akhira yako, na umuombe Mwenyezi Mungu kwa mali ile akuhifadhi na akupe nguvu kuyahifadhi yale mali na akupe nguvu kuyatafuta kwa kheri. Hivi ndivyo inavyotakikana. Usije kuwa wewe tajmau ma habba wa dabba, wa kila ambacho kinadondoka na kinatambaa na nini, wewe unaokota tu, bora upate tu. Ni kitu kibaya sana na ni fitna mbaya, zimewaangamiza waliotangulia na walioko wanaangamia na kuangamizana kwa fitna ya mali. Ni mali kitu kibaya ikiwa wewe hutatia akilini na hutakuwa na udhabiti wa kisawasawa. Tuweni wadhabiti kuzijua fitna nyingi ambazo zimeturingiza: fitna ya mali, fitna ya watoto, fitna ya wake. Mpaka mmoja aelezea katika fitna ya kuoana, asema katika fitna zilizoko watu wako, mtu ana mke na huyu ana mume, lakini huyu mwenye mke ameacha mke wake, Akashika mwanamke mwingine, na mwanamke mwenye mume kaacha mume wake akashikana na mwanamume mwingine. Anapoulizwa asema, mimi na yule mwanamume mwingine au na yule mwanamke mwingine hatufanyi kitu, tutafanya romance tu. Nani kakwambia kuwa wewe ikiwa wewe utafanya romance na mwanamume mwingine au na mwanamke mwingine itakuwa huko katika fitna? Haya ni mambo ambayo tuyaepukeni jamani, na tuyakimbieni. Tuepukeni kila aina ya fitna, ulevi na kila kitu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulinda. Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka anta al-aziz al-hakim. Na mahala pengine Mwenyezi Mungu asema innaka anta al-ghafur ar-rahim. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia mema na kufuata. Ikiwa kuna swali basi tutatoa nafasi.